Ili kuchafua kazi yako, kwa sababu kwa kazi kwa kweli inaonekana. Ili kuchafua kazi yako, wengine wanaanza kusema oh, fedha zinaibiwa, fedha zinaliwa, fedha zinaibiwa. Sasa twendeni kwa takwimu, hesabu ndogo bila kalkuleta. Sasa hivi kila wilaya inapata zaidi ya bilioni 50. Kwenye kila wilaya iliyokuwa inapata bilioni 2. Sasa kama kila wilaya inapopata bilioni 50 fedha zimeibiwa, wakati wilaya inapata bilioni 2 fedha zilikuwa zinaenda wapi? Ni namba hizo, fedha zilikuwa zinaenda wapi? Sasa hiyo ni yale ya watu ambao wanawazawaza masuala ya kiuchaguzi na wanaona kazi umeshapiga kubwa, wanahangaika wakushikie wapi. Kama fedha zinaibiwa na zinakwenda bilioni 50 kila wilaya, na wilaya zingine 70, wilaya zingine bilioni 100, kutoka bilioni 2. Maana yake hizi namba ni mashahidi wako kwamba Mheshimiwa Rais umedhibiti wizi wa fedha zinakwenda kwa wananchi, na kila wakati umetuambia tusikae na fedha benki, tuzipeleke zisaidie wananchi katika shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwetu sisi hapa Iramba umetusaidia sana, ili watu wasije wakasema tunayosema huku Iramba haijafika. Mheshimiwa Rais, umegusa mpaka Iramba. Hivi hapa tunavyoongea umeweka vituo vya afya kila tarafa. Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya. Kwa mpigo, Mheshimiwa Rais, ukatuwekea kituo cha afya hapa Shelui, ukaweka na pale Mtoa, ukaweka na Ndago, ukaweka na Urugu, ukaweka na Ndurungu, ukaweka na Kidaru kule bondeni karibu na Meatu, ukaweka na Kinampanda, ukaweka na Kisiriri. Wananchi hawa hata usipokuja kwenye kampeni, hivi vituo ulivyofanya Mheshimiwa Rais vinakupigia kampeni. Wananchi wa hapa pamoja na Mtoa walikuwa wanakuwa kwenye kisiwa. Mheshimiwa Rais, una kazi kubwa ya daraja linaendelea pale Kinkungu. Fedha zilishatengwa na mkandarasi huko site. Ukienda upande wa kwenda Ntwike pale Mto Mwajuma pana mkandarasi huko site, daraja la juu. Ukienda Doromoni kule Migilango pana daraja la juu. Ukienda kule Ruruma na kwenyewe kuna daraja linajengwa. Mheshimiwa Rais, kila eneo kama alivyosema mkuu wa mkoa kuna kazi ya shughuli za maendeleo inaendelea. Tuna shule ya msingi mpya umeijenga kamili hapa bila watu kuchangishana kuku. Umejenga shule mpya kamili hapa. Umejenga shule ya sekondari Kibigiri mpya kamili hapa kwa ajili ya wanasherui pamoja na wananchi wa Iramba. Songe la zigi zigi mama wetu. Lakini sio hilo tu, umetuwekea kwenye hospitali, umetuletea vifaa vya kisasa, vifaa vinavyopatikana Dar es Salaam sasa vinapatikana na Iramba, vifaa vinavyopatikana Marekani sasa vinapatikana na wilaya ya Iramba. Hii imehitimisha msemo wetu wa Wanyiramba kwamba Iramba nkolo kukile Tanzania. Tunakushukuru sana mama. Mheshimiwa Rais, miradi ni mingi na najua una mikutano mingine inaendelea na sehemu zingine. Itoshe kwa sababu ya kuipenda Iramba na ambavyo umekuwa ukielekeza kila wilaya zipate fedha za maendeleo. Tutaendelea kupata. Kwenye umeme tumeshabakiza vijiji viwili na wakandarasi wako site. Kwenye maji ndo wawetu wamekuja, maji yatapitia hapa ili yaende Dodoma, yatapitia mkoa wa Singida, yatapitia Iramba. Wakiyatolea Simiyu yanapita Iramba, wakiyatolea Mwanza yanapita Iramba. Sisi tuna bahati, tuko njia panda ya kupeleka maji Dodoma. Kwa hiyo kwenye swala la maji, vijiji vyote ambavyo bado yatafika, kwa sababu maji ya mradi mikubwa yote yatapita hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Lakini kwenye barabara ndogo ndogo kama nilivyosema, wakandarasi wanaendelea.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.